Okay, my dear students, let me introduce you things that are very important for you to pass the English language exams when you are in Form 4. Topics to be covered for a student who want to pass the Form 4 English exams are as follows. According to NECTA syllabus, a student who wants to pass the English language exams, he or she ought to cover the following topics and subtopics. Kutokana na utaratibu wa baraza la mitihani au kutokana na silabasi ya baraza la mitihani, ili mwanafunzi aweze kufaulu mtihani wa English kidato cha nne, ni lazima akave vitu vifuatavyo. First, introductions. In introductions, you as a student, you should be aware of self-introductions, that you have to be able to introduce yourself, yani uwe na uwezo wa kujitambulisha wewe mwenyewe. Introducing of The second topic is greetings. You should know how to greet others, formal and informal. Ni lazima ujue namna ya kuwasalimia wengine kwa kuangalia urasmi au kutokuwa na urasmi. Tunapozungumzia formal, unawasalimia nani? Wewe ni mwanafunzi unawasalimia walimu. Wewe ni mtoto unawasalimia wazazi. Kuna lugha ambayo utatumia. Kwa ukiangalia mitihani ya saizi iko kwa namna hiyo. Ila umekutana na rafiki yako njiani, mnasalimianaje? Lazima. Kwa hiyo baraza la mitihani wametengeneza kitu kizuri sana ambacho kitakuwezesha wewe mwanafunzi sio tu kufaulu mtihani na kujua lugha ya Kiingereza. Kitu chetu cha tatu, dialogia. You should know how to exchange words with others. Dialogia ni kitu cha muhimu sana kwa maana ya majibizano. Kitu cha nne ni part of speech. Part of speech kwa maana ya aina za maneno. Aina za maneno ndiyo zitakusaidia wewe kujua Kiingereza kwa ujumla. Ndio maana by definitions, part of speech are words that are daily used in our daily communications. So you as a Form 4 student who want to sit for the national exams, you should know all parts of speech. The first one is nouns. And within nouns, utaenda kusoma types of noun, utaenda kusoma possessive case, utaenda kusoma people and their occupations, utasoma any singular and plural, utasoma articles, utasoma quantifiers. Hivi vitu vyote ukivielewa, basi mtihani wa Form 4 kwako utakuwa kama maji. And after there, namba tano, tuna kitu kinaitwa pronouns. That is to say, within pronouns utasoma two types za pronouns, yani viwakilishi. Namba sita utasoma verbs, kwa Kiswahili wanapenda kusema vitenzi, ambavyo vitenzi hivi vimegawanyika katika makundi makubwa mawili, modal auxiliary verbs and main verbs. Baada ya hapo utasoma tense ziko 12, utasoma question negative ziko 12, utasoma question tag ziko 12, utasoma interrogative ziko 12, utakuja utasoma voice, ambapo voice tuna active voice and passive voice nazo ziko 12. Tunakuja speech ambayo nayo imegawanyika katika direct speech na indirect speech. Baada ya hapo utasoma condition sentence ambazo zenyewe ziko tatu. Baada ya hapo tutakuja tutasoma sentence, nazo sentensi ziko za aina nyingi nyingi, tutajifunza. Baada ya hapo utasoma fact and opinion. Baada ya kusoma fact and opinion utasoma denotative and connotative meanings, hizo ni types of meaning. Na baada ya hapo utaingia kusoma writing skills, ambapo utasoma letter, cards, CV, debate, speech, telephone message, memo na interview. Ukimaliza hivyo vitu basi utakuwa umesoma marks 70 za mtihani wa Form 4. Lakini ukiachana na Form 4, basi hizi notes zinamfaa mtu yoyote ambaye anahitaji kujua lugha ya Kiingereza Uwe uko diploma, uwe uko certificate, uwe uko degree, unahitaji kusoma somo kama communication skills, these notes are very important to you and for you. Mwisho wa yote, kwa wewe ambaye ni form 4, you should remember about reading program. Here we have plays, utazisoma plays ziko nyingi. Mfano kwa O level plays tuna Three Suitors One Husband, and we have The Lion and the Jewel, we have Black Hermit, we have This Time Tomorrow, and so far and so forth. And about novels, nazo novel tunazo nyingi, tuna Past Like a Shadow, tuna Unanswered Cries, tuna Spared, tuna Interview na tuna A War of Father Mayor, hizo zote. Lakini kwenye poetry tuna mashairi, ambapo ndani ya mashairi tuna Growing Up with Poetry, tuna Sermons na tuna Selected Poems. Kwenye mashairi hayo ndani yake ndio unakutana na mashairi kama A Freedom Song, kuna shairi linaitwa You Are Lost, kuna shairi linaitwa Building the Nations, kuna shairi linaitwa Development, kuna shairi linaitwa My Africa, kuna shairi linaitwa Live and Let Die. Hayo ni mashairi yote ambayo wewe unayejiandaa na mtihani wa kidato cha nne ni lazima ujue. Ukiyajua hayo utakuwa umemaliza kazi. Thank you. I'm sure baada ya hapo mtanitafuta ili muweze kupata notes hizi zote zinapatikana kwa audio na kwa kawaida, kwa video na kwa notes za makaratasi. Thank you so much. You are welcome. Hapo na rekodi tena.
Hapo ipo naendelea.